Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya mchana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media popote pale ulipo. Natumai ya kwamba unaendelea vyema kabisa popote pale unapotusikiliza. Hii ni Said TV Media na mimi ni Espoir Mukubure Muhamba. Karibu katika matangazo yetu ya mchana ikiwa ni tariki 9 Agosti mwaka wa 2025. Nikikusihi sana uweze kusubscribe channel yetu, uweze kushare na kucomment ili tujue kwamba unatusikiliza ukiwa sehemu gani kote ulimwenguni, lakini pia unaposhare habari hizi ili wengine wazipate kiurahisi, unakuwa umefanya hatua nzuri sana na yenye kupendeza. Ukicomment usisahau kutuandikia unatusikiliza ukiwa wapi duniani. Katika habari zetu ambazo tumekusanya mchana wa leo ni pamoja na baadhi ya malida wa kabila la Kifuliru waonya dhidi ya matamshi mabaya yanayoendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya kundi la CNPSC linaloongozwa naye kiongozi William Amuri Yakutumba. Lakini pia msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, utakuwa mvumilivu kwa sababu tutagusia pia kuhusu mabadiliko katika baraza la mawaziri ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imefanyika naye rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi Tshilombo. Kuna hayo na mengine mengi na kuomba kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza katika muktasari wa habari zetu ni kwamba baadhi ya malida wa kabila la Kifuliru waonya dhidi ya matamshi mabaya yanayoendelea kuzagaa dhidi ya kundi la CNPSC kwenye mitandao ya kijamii na kiongozi wake William Amuri Yakutumba. Yotamu Ivei ni moja kati ya malida hao na mzalendo amesema ni vema kutambua kwamba si kila mtu anayeshika bunduki ndiye mzalendo halisi. Kuna wengine ni mabebero wa maadui wa M23. Huyu amesema kwa mfano, unaposema kwamba Yakutumba ni adui, sasa nani ataitwa mzalendo? Alionya kuhusu watu wanaotawanya audio za kuchafua kiongozi wa CNPSC pamoja na kundi lake, huku akisema kwamba wale ambao wanawaunga watu hawa ndani ya makundi tofauti wawe wanawafuta kabisa kabla ya audio hizo kwenda mbali na bila kuangalia ni mtu wa aina gani, kwa sababu wengi ni mabeberu wa M23. Ameongeza kusema ni jambo la kusikitisha sana kuona watu mbalimbali wanatafuta kutawanya na kugawanya makundi mbalimbali ya kizalendo. Amegusia sana sana kuhusu yale makundi ya kizalendo ambayo yanapatikana ndani ya Plaine de la Ruzizi walioshusha audio za kumchafua kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba na kusema ni vema wafanye haraka kuwaondoa ndani ya makundi mbalimbali, maana wamejiweka wazi kwamba wao sio wazalendo. Huyu amesema ni vema kusimama imara na kutumikia raia ipasavyo kwa kufukuza adui wa M23 ambao wamekuwa ni changamoto kubwa kwa raia wanaoishi mashariki mwa DRC. Pia ametoa ujumbe mkubwa kwa wazalendo wote kwa ujumla kuacha chuki na kujiweka katika mstari wa upambanaji. Tuzungumze pia kuhusu mabadiliko katika baraza la mawaziri wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemaliza mashaka hayo kwa kutangaza usiku wa Alhamisi Agosti 7 kuamkia Ijumaa Agosti 8 muundo wa serikali mpya inayoongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa. Timu hii mpya ambayo ilikusudia kufanyia mabadiliko na kujumuishwa kwa vyama vingine vya siasa ina wajumbe 53, idadi sawa na katika serikali iliyopita. Mshangao mkubwa wa tangazo hili ni kurejea kwa Adolphe Muzito, waziri mkuu wa zamani chini ya utawala wa Joseph Kabila, rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anayesadikika kuwa ni msaidizi mkubwa wa kundi la M23 pamoja na majeshi ya Rwanda. Wakati huu aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu anayehusika na bajeti. Anarejea madarakani baada ya kukaa nje kwa miaka 13. Hakuna viongozi kutoka mashirika ya kiraia au upinzani mkali waliojumuishwa katika timu mpya ya serikali iliyofanyiwa mabadiliko na Rais Felix Tshisekedi. Kwa upande mwingine, kiongozi wa upinzani Adolphe Muzito ambaye ni msimamizi wake ulionyesha ukaribu na serikali ameteuliwa katika wizara ya bajeti anayoifahamu vyema, akiwa ameiongoza kati ya mwaka 2007 na 2008. Kabla ya kuwa waziri mkuu, mkaguzi wa zamani wa fedha, uteuzi wake anaimarisha wasifu wake wa kitaalam. Uteuzi mwingine ni wake Floribert Anzuluni, mratibu wa zamani wa vuguvugu la kiraia la Filimbi Na mgombea ambaye hakufanikiwa katika uchaguzi wa urais mwaka 2023 ambaye anachukua nafasi ya Wizara ya Ushirikiano wa Kikanda. Guillaume Ngefa, mkuu wa zamani wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, alifukuzwa mwaka 2023, ameteuliwa kuwa waziri wa sheria. Miongoni mwa waliosalia kwenye nafasi zao ni pamoja na Doudou Fwamba katika Wizara ya Fedha, Thérèse Kayikwamba katika Wizara ya Mambo ya Nje, Patrick Muyaya katika Wizara ya Mawasiliano, Julien Paluku katika Wizara ya Biashara ya Nje na naibu waziri wakuu wote kutoka serikali iliyopita. Hao ni pamoja na Jacquemain Shabani ambaye atabaki na Wizara ya Mambo ya Ndani, Jean-Pierre Bemba katika Wizara ya Uchukuzi pamoja na wasimamizi wa ulinzi Guy Kabongo na Jean-Pierre Lihau ambaye atahudumu katika utumishi wa umma. Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, nakushukuru kwa muda wako. Lakini je, unafikiri timu hii mpya ya mawaziri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatafaulu kuziba pengo kubwa ambalo limesalia tangu kuchaguliwa kwa Rais Felix Tshisekedi kwa muhula wa pili? Tuandikie kwenye comment. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba. Bye kwa sasa.